On the beat.
Okay. Vina. Okay. Jina langu halisi naitwa Adnani Omar Suleiman, kwa jina la kutafutia tonge walio wengi wananiita Vina au Vina mtu fulani. Maisha yangu halisi katika masuala mazima ya mziki mpaka sasa hivi naona naendelea vizuri kutokana na kwamba mashabiki na watu ambao wapo mtaani wananisikiliza vizuri na wanajua kwamba mimi ninachokifanya kina faida kwao na kwangu pia. Mpambanaji. Ni mpambanaji kwa maana nipo kila sekta, ukiachilia mziki, mimi pia huwa najishughulisha na masuala ya kushuti, mambo ya harusi haya, mambo tofauti tofauti. Pia huwa naigiza filamu, tamthilia, yani nipo katika nyanja tofauti tofauti. Ukiachana na masuala ya mziki, yani kwa vile uwanja wote ni sanaa na sanaa ni uwanja mpana, kwa hiyo nazimudu. Namudu kwa sababu sometime nikiamua kufanya maigizo, nafanya maigizo, sometime nikiamua kufanya mziki, nafanya mziki. Kwa sababu vyote haviboi na vyote ni sanaa. Ingelikuwa vyote ni kumbi tofauti, basi hapo ingelikuwa kidogo mtihani, lakini vyote ni sanaa na navimudu. Kiufupi maisha yangu halisi yote yapo katika sanaa. Rasmi ya mziki kuanzia sasa hivi na kama miaka 3. Japo kwa huko nyuma ilikuwa nikiwa na ndoto za kufanya mziki miaka iliyopita, lakini rasmi kuingia katika game hasa nimeanza kuingia sasa hivi nina miaka 3. Kwa sababu tunaita kipaji kutoka moyoni. Mziki kitu ambacho nakimudu kukifanya. Na uwezo wa kuimba, na uwezo wa kuandika, na uwezo wa kufanya kila kitu mwenyewe ili niweze kulimudu hili jambo. Kwa hiyo nikaona haina haja mimi kwamba kitu ambacho nakiweza kukifanya halafu leo hii kwamba nisikifanye. Hiyo itakuwa ni dhambi kwa upande wangu. Sihitaji kuwa kama nani, ila nataka nifikie kama nilipofika wenzangu. Pendelei sana kufanya kwamba nifanye kama anavyofanya fulani au niwe kama alivyo fulani. Hapana. Nahitaji mimi niwe kama mimi, ila watokee watu wawe kama mimi. Sasa hivi ngoma ambazo nimeziachia kwenye air ni ngoma 3. Kuna ngoma ambayo inaitwa Maisha, ndio ngoma yangu ya mwanzo ambayo nimeanza kurekodi na ndio nimeshaiachia, inaitwa Maisha. Nashukuru kwamba watu wamepokea vizuri sana kutokana na ujumbe ambao nimeueleza mle ndani, na watu hawakuamini kabisa ni kwamba mimi naweza nikafanya kitu kama kile, kwa sababu walikuwa wananiona tu hivi, hakudhani kwamba mimi kwa siku nitakuja kuwa msanii wa kuimba halafu nitaanza kutoa vitu ambavyo watu hawakuvifikiria kusikia katika maisha yao. Na ngoma ya pili nikaachia Penzi la Pesa. Imekuwa gumzo sana hapa mjini, Penzi la Pesa. Kila anayesikia Penzi la Pesa kwa mujibu nilivyoeleza mle, na watu wakawa wanajaji kwamba wasema, mbona huyu jamaa kama anaeleza maisha ambayo ni ya kwake. Ni kweli maisha yale kila kijana anayo, lakini ndo idea imenijia vile, nikaamua kutoa muziki na ngoma imekwenda. Na ngoma ya tatu ambayo sasa ndo imetoka tu hivi juzi, sasa hivi na kama wiki, inaitwa Stress. Nayo ukisikiliza vizuri hiyo ngoma utajua kuna kitu gani ndani yake kimeelezwa.
Nje kama ndani hushibi. Unganiunga ukipuliza goka vumbi. Wanapo dance wakubwa udogo sipewe chambo, unezo katokea mganda na kange kanzishe kambi. Usisome kipasi kupasi inahitaji juhudi. Ujana ni kama moshi na ukienda katu urudi. Uwezo ukawa mwanajeshi siku zote ukijifanya chaldi, maana kama hauna bada takubidi ulipe kodi. Esu hodari na ujaribu kuweka paa, washikaji kukurupushe kwa zogo lao la mtaa. Kutembea kwa misako unaweza kwetu mtafutaji. Ujinga ni kwa na kiu na ukashinda kuomba maji. Chunga sana kwenye maisha usipigwe ndumba, tambua likikatwa shina matawi yake huyumba. Feki ukifanya chakula kwa mkwenu sidai pembe, omba kunywa kwa wingi usifanye ukajiona jembe.
Hayo yote ni maisha, ipo siku yatakwisha, usikate tamaa. Mungu pekee ndo mpangaji wa mamlaka, yote ni maisha. Ipo siku yatakwisha, usikate tamaa. Mungu pekee ndo mpangaji wa mamlaka.
Mimi sidhani kama ipo siku labda nitakuja kupotea kwenye game, japo kuwa mpangaji ni Mungu. Lakini kwa mujibu nilipojipanga na ninavyoenda nayo sanaa, basi sidhani, kwa sababu bado sijafikia hata theluthi ya lengo ambalo nalitegemea kulifikia. Labda baada ya miaka 300.
Labda baada, labda pengine nishakuwa mzee sana, nishakuwa kidingi ambacho natembea na mkongojo, huenda labda baadaye huko nikaja nikaacha ile game. Lakini kwa sasa hivi bado kwanza. Wasanii wako wengi, tena wasanii wazuri sana, ila katika nafsi yangu tangu zamani katika wasanii ambao nawasikiliza sana ni kuna jamaa anaitwa Ison, na natamani siku moja nifanye naye kazi huyu jamaa. Alafu siku moja nipate kufanya naye kazi Sultani. Yes, wasanii wawili hao natamani sana ipo siku Mungu akinijalia uhai na uzima nitafanya nao kazi. Ni mawasiliano tu na imani.
Sasa.
Sisi Wazanzibari bwana, kitu kama mziki au ismi ya sanaa mzima ilivyo huku kwetu, inakuwa ni kitu kigumu sana ni kuelezeka. Watu wakikuona wewe ni msanii basi wanakuchukulia direct wewe ni muhuni, lakini hawatambui kwamba sanaa ni biashara au sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Wazazi, zipo changamoto ambazo wanaipatia mtoto wao, kwa sababu hakuna mzee ambaye anamtakia mabaya mwanawe. Kila mzee anatamani kwamba mwanawe aongokewe, awe katika maadili ambayo yamenyooka. Lakini tunaangalia huku na huku, tunaangalia wapi kwenye maslahi zaidi. Tunapambana, tunatafuta kazi ambazo zenye maslahi, zenye faida, zenye kuleta muonekano mzuri, zenye kuleta heshima. Lakini na sanaa nayo pia ni kazi. Kwa hiyo wazazi utakuta kwamba wanajaribu kusema hichi na hichi na hichi, wanajaribu kueleweshana, wapo ambao wanaelewa, wapo ambao hawaelewi. Lakini nashukuru kwamba kwa wazazi wangu mimi wamenielewa na wanajaribu kunipa ushauri, fikra, maoni. Wakiona napotea wanajaribu kunivuta hivi, kuniweka sawa ili maisha yaende vyema. Kwa hiyo kiupande wangu mpaka sasa hivi nashukuru kwamba sanaa imenibeba na wazazi wangu wameichukulia sanaa kama kazi. Kwa Tanzania bara bwana, kuna msanii mmoja hivi tunamjua kwa jina la Stamina. Stamina natamani naye nifanye kazi naye sana yule jamaa, lakini ndo kwa vile mimi ni msanii mchanga, yaani inakuwa ni ngumu, lakini tunasogea taratibu. Ipo siku nina imani kwamba kilio changu anaweza akakisikia nikafanya naye kazi. Lakini sio yeye peke yake tu, kuna mwingine anaitwa Young Killer, alafu kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Disaster. Yaani hao ni watu ambao nakubali sana katika tasnia hii ya sanaa, hususan katika mziki wa hip hop.
Roma.
Roma namkubali, lakini yeye ni mtu mkubwa sana zaidi. Kwa hiyo natamani nifanye na hawa hapa, na imani nikiwapata hawa au wengine watakuja tu, nitawapata, nitafanya nao kazi. Itakuwa ni wepesi kwa kila mtu kufanya naye kazi, kwa kila ambaye namtamani. Tamaa ni kitu ambacho hakihitajiki katika maisha, japokuwa kipo na watu wanakitambua, lakini hatutakiwi kukiangalia sana hichi kitu. Kwa hiyo cha msingi ni kupambana tu. Tunapambana kwamba ili mradi kwamba lengo lifikiwe. Usisikilize maneno ya watu wala kebehi za watu, vijembe vya watu. Ukiamua kufanya, fanya kwa moyo mmoja. Usimwogope mtu. Pambana kwa hali na mali, nguvu, akili, ili mradi kwamba mstari unyoke tu. Pesa kweli na nguvu kumnunua imtakaye, sababu ikakupa shavu kamua jikatae. Nipunguzie maumivu nalia machozi tele, moyo unakosa utulivu, bongo napiga kelele, mapenzi malavidavi machungu yamenizonga, kila kinogesha chumvi nazidi kuharibu mboga. Kumbe we ni nungu nungu, mpenzi umenacha na miba na kesha kumomba Mungu urudi kwangu wahuba na kusia huko liko mimi mwenzako bado nipo, sina mapenzi ya biko ya kutoa sana mshiko. Sorry mami, sorry hani kama nimekukosea, na kwamba urudi nyumbani tutengeze familia. Changamoto zilizopo sio nyingi sana, japokuwa hakuna changamoto ndogo katika maisha. Kikubwa kwamba inakuwa ni company. Company ndio kitu ambacho kinaweza kuleta changamoto au kuleta faida katika masuala mazima ya mtiririko huu wa sanaa. Kuna baadhi ya watu unaweza kuona kwamba wakiwa karibu na wewe wanakusifia vizuri, lakini wakiwa mbali na wewe utakuta kwamba wanajaribu kukusagia au kukupondea au kukutilia mguu kati, ili mradi kwamba Usifike lile lengo ambalo unahitaji wewe kufika. Na pia sometime kwamba unaweza ukakuta kwamba wale watu ambao wanasimamia haya masuala mazima sanaa, yaani nazungumzia pengine madirector, maproducer, mameneja, watu kama hao wanakuwa ni watu wa mwanzo kuleta changamoto katika gurudumu hili la sanaa, katika masuala, katika watu hawa wasanii. Ndio vitu ambavyo vinachangia kwa namna moja au nyingine kumsababisha msanii kukwama au kurudi chini kuliko alivyo chini.
Vitu kwenda ukikosa nje kwangu utapata mengi. Sina pesa ya mtaji kama tanzisha mapenzi, sina kesha kunifanya mimi wake wengi, wala sivuti bangi sababu ni stima wengi. Sijawahi hata kuwaza kama nitakamata fegi. Nipende hivi nilivyo, huwezi basi na hata baskeli kama utapelekwa kasi kweli. Penzi la pesa kwangu ni kama shubili. Kijana, hebu funguka, mwambie binti ukweli. Ukinipa napokea, wala sikatai somo. Sidhani kama mfukoni mwangu shilingi imo, kwenye mabisho simo. Ukinikubali fresh, ukinikataa fresh, nikipata fresh, nikikosa fresh, no case, maisha yangu ni ya special.
Penzi la pesa sina, usinilazimishe, ninacho penzi kisima kwa ajili yako. Nikija siku sina, ujue mishemishe, tena upunguze kununa, we pete pete, tupendane kweli kweli, oh, tupendane kweli kweli. Vina, Vina, ADNANI Vina, ADNANI Vina.